Kikubwa hapo ni maokoto tu, imani kaichukua manyang'anya.
Hamna shida ya maokoto. Yaani pesa yani kama tai. Yaani unazungumza swala la pesa hapa.
Basi sasa subiri basi.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Oh, nimekuwa mnyama eh? Haya, tuambie ni mnyama gani? Punda, ng'ombe, mbuzi au nguchiro? Tuambie ni mnyama gani?
Kaka, kuna jambo linanitatiza sana kiasi kwamba linanikosesha amani na furaha.
Dadangu, kuna jambo gani linalokosesha furaha na amani katika moyo wako?
Ni kuhusu Linda. Kuna mtu anamletea Linda zawadi na nikimuuliza anasema hamjui, lakini kwa maono yangu mimi najua kabisa kama ule mtu anamfahamu.
Sawa. Sasa we huyo kijana anayekuja hapo nyumbani na kuleta hiyo zawadi, umeshawahi kumuona?
Hapana, sijawahi kumuona. Na yule mtoto anayepewa zawadi akitoka huwa anamfuatilia, lakini ikifika pale nje sioni mtu.
Sasa dadangu, huo ni mtihani, tena ni mtihani mkubwa sana. Sasa unisikilize kidogo. Kuna jambo tunapaswa kulifanya, lakini jambo hilo linahitaji kuwa siri baina yangu mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine yoyote anayepaswa kulijua jambo hilo.
Sawa kaka, naomba ufanye hivyo, maana hapa palipofikia, yani mimi nimekwama na kutegemea sana wewe.
Kwa kuwa jambo hilo umeliacha kwangu, amini umeliacha kwenye mikono salama kabisa. Ondoa hofu na mashaka. Sasa nitaka kukuuliza, huyo bwana anayekuja hapo nyumbani kwako huwa anakuja muda gani?
Kwa kweli sifahamu, lakini kwa maono yangu mimi anakuja kama mida ya jioni jioni hivi.
Sawa sawa dadangu, hilo limeisha. Nenda nyumbani ukapumzike, niachie mimi.
Sawa kakangu, nakutegemea sana. Yaani mimi bila wewe, yani kaka mimi siwezi kitu. Nakutegemea sana kakaangu, naomba unisaidie kwa hili.
Limeisha hilo. Wewe nenda, niachie.
Kaka, mambo?
Salama, kwema.
Kwema. Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe jambo kidogo. Kuna jambo kidogo nataka kuongea nawe.
Okay, haina shida, unaweza ukazungumza.
Asante kwa kunipa nafasi hiyo, ila pia pole na matatizo ya nyumbani kwako.
Pole ya nini?
Mbona saizi kaka, kila mmoja anajua kuhusu mambo yanaendelea nyumbani kwako. Mke wako saizi amefikia hatua kukuchiti hadharani, watu wanamuona, haogopi utamuona, haogopi Mungu anamuona, haogopi sijui utamkuta, hawazi chochote kile, yuko relaxed kabisa, amerelax. Kwamba unataka kuniambia hujui?
Nadhani leo utanipa majibu ya maswali yote ninayojiulizaga. Swali langu la kwanza kwako, mke wangu ananichiti na nani?
Kaka, mimi kitu ambacho nilichokifanya ni kukupa tu taarifa kwamba mke wako anakuchiti. Lakini swala la kujua kwamba mke wako anachiti na nani, mimi nahisi ukifanya uchunguzi mwenyewe utajua.
Sasa kama hauko tayari kunielekeza mke wangu anatoka na nani, kulikuwa kuna haja gani ya kunisimamisha kuniambia kuwa mke wangu ananisaliti? Sasa swala ni moja tu, uko tayari kuniambia mke wangu anatoka na nani?
Mimi nimekuonea tu huruma kwa yale mambo ambayo yanaendelea hapa mtaani, kwa sababu so mimi, maana kila mmoja hapa mtaani pia anakuonea huruma. Sasa mimi nahisi kukwambia kwamba eti mke wako anatoka na nani, sidhani kama nitaweza, ila ukifanya uchunguzi mwenyewe unaweza ukajua.
Mnanionea huruma eh? Sasa kama nyinyi mnanionea huruma kuwa mke wangu ananisaliti, sasa kwa nini hizo huruma zenu msiniambie kuwa mke wangu ananisaliti na nani?
Mimi nahisi ukifanya uchunguzi unaweza ukajua mke wako anatembea na nani, ila mimi sidhani kama naweza kukwambia.
Okay. Asante dada. Na nadhani hauna kitu cha kuzungumza na mimi. Siku utakayopata kitu cha kuzungumza na mimi, basi tutazungumza. Endelea na safari yako.
Yaani sema nilijua mtu ni mrahisi hivi unaweza kumuingia tu kipoko. Kumbe naye ana maswali ya ajabu hivi mpaka mtu unashindwa kujibu, yaani unabaki tu unauliza uliza tu. Na nini najirudia maneno pale pale. Sema kilichotokea. Ila ngoja. Hata kama mbinu hii imefeli, nitatafuta tu mbinu nyingine, labda kama sio mimi Salome.
Mchumba, njoo
Nije wapi?
chumbani.
Sefu, naomba ujiheshimu na utambue kwa mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo heshima ifuate mkondo wake.
Mke wa mtu wewe huyo. Sasa sikiliza, nahitaji uingie ndani tena sasa hivi.
Sasa leo siingii. Na kingine itabidi nimwambie mume wangu tu akufukuze hapa. Maana naona umejisahau sana kama mimi hapa ndio nilokustiri.
Hivi umenistiri au tumestiriana? Njoo basi mpenzi.
Nipishe mimi.
Yaani huyu mimi nadhani anijui vizuri. Sasa huyu mimi nitamuonesha huyu. Maana
Mambo kama haya utakuja kumpa mtu kesi akafia jela. Umekuja uzungumzi, umekunja sura au umebanwa na ngili eh? Au UTI imepanda kichwani.
Bora angekuwa ni magonjwa hayo, basi mimi ningeenda tu hospitali, ningechukua dozi, ningetumia, ningekaa sawa.
Sasa kama huumwi, haya unakunja sura kama umelamba ndimu, kitu gani?
Kuna taarifa nimezipata, kiukweli zimenivuruga sana akili yangu leo. Taarifa hizi sio nzuri kwangu.
Hey, yale yale ya Juma na Oredi. Hivi wewe huyu mwanamke utamwaza paka lini? Mbona sasa hivi una mwanamke tu mzuri anayejua thamani ya mwanaume, unakaa unamwazia huyo pakashume wa nini? Anakupotezea malengo. Funguka kiakili.
Hey, kana vipi?
Mimi sio kwamba namng'ang'ania. Kila nikijitahidi nikae mbali na yeye, niwe bize na mambo yangu, lakini huyu mwanamke ananifatafata. Mimi kuna taarifa naletewa na watu. Hizi taarifa ndo zinafanya mimi nionekane namfuatilia, lakini mimi nishampotezea.
Sasa maamuzi ni haya: fukuza kunguru. Kwa fukuza.
Kwanza nilishakupa taarifa kwa siwezi kumfukuza hadi ajifungue mtoto.
Sasa kama huwezi kumfukuza, punguza kulalamika. Usije hapa kila siku unanilalamika lalamikia tu, sawa? Unapokuja kunalalamikia hapa mimi kichwa changu kinawaka moto, sawa? Haya, kama wewe bado moyo wako unampenda, alafu ukija hapo unanitolea malalamiko yako chungu nzima, sitaki, sipendi, sitaki unalalamikie mimi.
Ina maana sasa tayari umeshanichoka. Yaani mbona mwanzo umenipa tu ushauri mzuri, nimeutumia, umenipa faraja hata at least hata siku mbili tu siku tatu mimi nimefarijika. Ina maana sasa hivi tena umenichoka.
Wewe kitu nachokwambia mimi hutaki kukifuata. Na ili koi, umeona ili koi linakuaruka, koi linauma, koi kila ninavyofikiria kukupa ushauri wewe unaukataa. Haya, mimi nachoka kufikiria, sawa? I'm tired to think. Labda niongee hivyo ndio utanielewa. Maana nikisema kilugha unielewi. Wewe una akili gani wewe? Umerogwa na wachawi au umesharambishwa usembe? Unakakaa tu ovyo au umewekwa kwenye chupa? Ha? Unataka ushauri, nikushauri na matarumbeta ama nikushauri maaskari wamepiga paredi hapo, wanapiga kwata, ndio mimi wataka nikushauri ama nikushauri kwa kigodoro? Tuite matarumbeta hapa tuanze kuweka kigoma, nikushauri wewe, nikufunde?
Sawa, mimi nitalifanyia kazi hilo. Mimi sasa hivi mimi mwanamke nataka kumfukuza. Mimi mwanamke mimi ataniua jamani, ataniua. Ah.
Sawa, we nenda hata kikua kuning'inize pote ya pote, kwa sababu nishakushauri paka nachoka, paka mgongo na nyuma, ni mtoto watu naongea tu muda wote. Nakushauri kitu gani? Unakaa kaa tu unakuja kunidanganya kila siku, ushauri unafanyia kazi unafanyia kazi. Bwana nikamshauri chizi aache kuokota makopo, awe anaenda kununua maji ya 500 anakunywa anaweka makopo kwenye gunia lake. Yuko kukushauri wewe. Tena nitoke kabisa hapa. Sitaki kukushauri. Sasa kila siku namshauri mtu shauri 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 kitu gani?
Napenda kusoma, mimi nakusisoma, usijefata mapenzi mwisho ukaja kwama. Nuru kafata mapenzi kapata mimba, mwishoni masomo yakamshinda, kamuacha mtoto kenda kwa Mumba. Oh. Nia yao kudumisha pendo ndilo lao lengo, wakakosa mwendo.
Halo. Mambo. Safi za huko. Naambie shoga yangu. Kwa nini imetokea hivyo? We. Hata kushtuka hajashtuka. Hapo mtihani. Au tuendelee kumtumia tu Mustafa. Haya.
Mbona hivi hapa hivi shemeji? Na mimi hivi da hivi sishibi kabisa hivi ndugu yangu.
Lakini Sefu, si kila mtu na vitafunio vyake.
Huwezi jua wale watu wa nyumbani anashinda nao vipi. Ila hicho kitu unachokisema kama shemeji anakuchiti, mimi sina uhakika nacho.
Wewe inabidi uamini tu. Inabidi uamini tu kama mimi ninavyomwamini shemeji yako.
Sasa kama wewe mwenye shemeji yake umemshindwa, haya mimi nitawezaje mimi mtu wake? Umeshindwa tabia zake, alafu mimi nije niishi naye. Hapo kuna kitu gani kinachoendelea? Eti
Endelea na huo ujinga wako unaofanya. Siku nitakayokuja kugundua uchafu wako, hiyo ndo siku utakayokuja kugundua sira zangu zimekaa.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda tendo, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida.